Na Kawangware viliteketezwa na waandamanaji waliokuwa na ghadhabu hapo jana. Wenyeji sasa wanalaumu maafisa wa polisi kwa kufeli kuhifadhi usalama, huku baadhi yao wakihama kwa kuhofia usalama wao. Tunaungana na mwanahabari wetu Mike Kagwongo kutoka eneo hilo kwa mengi zaidi. Mike.
Naam, asante sana Andrine Kilemi, bila shaka na kupata vizuri zaidi kutoka hapa katika eneo la Kangemi. Ni mpaka tu wa eneo la Kangemi na Kawangware hapa katika eneo la Maumau, kama jinsi wenyeji wa eneo hili wanalifahamu kwa sana eneo la Maumau hili. Na hapa tulipo kwa sasa, hapo jana hapa pamekuwa na mtafaruku aina fulani, vijana wenye ghadhabu wakitoka eneo lile la Kawangware. Iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha japo kwa kiduchu tu, ng'ambo ile nyingine ni Kawangware. Hapa tulipo kwa sasa ni mpakani, ng'ambo ile ni Kawangware, na hapa tulipo kwa sasa ni eneo la Kangemi, japo ni mpaka tu. Hapa pana mto mdogo ambapo ni mpaka ambao unagawanyisha maeneo haya mawili. Yasemekana kwamba vijana walitoka ng'ambo ile wakaja upande huu, na kabla ya kuandaa yale maandamano ya kuipinga serikali ya Rais William Ruto na vilevile kushusha gharama ya maisha, wakaweza kuchoma vibanda ambavyo hadi kufikia sasa, iwapo utaona nyuma yangu ni moshi tu na vumbi na mabaki ya yale ama vile vibanda ambavyo vimechomwa hapo jana. Nipo na wakazi wa eneo hili ambao watakuwa natufungulia, watuambie ni vipi na ambavyo kulikwenda, mambo yalikuwa vipi hapo jana. Ningependa uje hapa tafadhali, ndugu yangu, tuambie jina lako mwanzo. Hapo jana kuliendaje na labda tutarajie yepi leo hii?
Jina langu naitwa Evans Wanjala Simiyu. Mimi ni mkaaji wa hapa Maumau. Tumekaa kwa muda badi jana, kisanga ilitokea jana ni kisanga isiyopendeza. Watu walikuwa maandamano, lakini wakakuja wakaingilia paka kwa plot wakatuibia kila kitu. So hatujui kama hiyo ni maandamano ama hiyo au ni wezi, hatuelewi pale. Tukapigia serikali simu ikuje itusaidie, haikufika. Serikali ilikuja hapa saa 4 usiku, kama watu tayari wametuibia wameenda, hatuna vile tungefanya.
Tutasema ni waandamanaji au wahalifu tu?
Si waandamanaji. Kama ni waandamanaji hawangechoma vibanda, ilikuwa barabara yote vibanda wamechoma, wametuingilia paka kwa maploti, wametuibia. Hiyo si maandamanaji, hiyo ni wizi, na hao ni watu wahalifu. Tukapigia serikali simu, nilipiga simu more than 10, nikasema ukuja utusaidie, wakasema tu wanakuja. Polisi wengine wakakuja wakawa hapa around cruiser 4, wakaenda watawa kukuja huku. Nikapika paka kwa OCS wa Nairobi, ndiye alituma watu hapa saa 4 usiku.
Asante, shukran sana mzee. Hebu njoo karibu. Wewe ni mkazi wa eneo hili, umekuwa hapa kwa muda mrefu. Hebu songa nyuma kidogo, tuambie kwa mtazamo wako waandamanaji wa aina
Kangemi and Kawangware. We had a demonstration on Monday, which was not severe like yesterday. But we knew this time they had planned a massive destruction. And that's why on our side, we were ready to defend them crossing to our side. Because these were not real people, demonstrators. These were goons. And most of them were not even from Kawangware. Because people from Kawangware denied them, saying these people are, they don't know them, just to them. We had our people who were just defending. And when the police came and found that us already we have our own security, they just turned back and went to maybe to survey the most dangerous place, which was also at Kangemi, at the bridge.
Mtafaruku ambao umeshuhudiwa jana, je, juma lililopita na tangu maandamano yaanze eneo hili limeshuhudia maandamano kama hayo Kawangware, je?
I cannot talk about Kawangware, but for here, it has been peaceful. It's only this location, this area. Otherwise, the rest of the places, business was going as usual. Yeah.
Ninyi mna amani na mngependa kuambiaje vijana ambao wanaleta amani?
All the time during demonstrations, we have been peaceful Kangemi.
Yeah. Asante, shukrani sana. Ndugu yangu, njoo tu tuambie, wewe ni mkazi wa hapa na wewe ni kijana. Wapo vijana ambao wanatoka mbali kwa mujibu wa wakazi wa hapa, utawaambiaje ambao wanaleta vurugu?
Mimi nasema hivi, mimi naitwa Alex Kaiser. Sisi watu tunakaa hapa Maumau na hapa chini, sisi hatuna noma. Wale vijana wanakuja kuandamana, sisi tunataka waandamane kwa amani.
Wasivuruge. Ona kama kule chini wamebomoa vitu, wameiba. So nale sisi kama hapa hivi wametuona kama ile nyumba imebomoka mawe hapa kwa tumevurugwa vibanda molewa zo. Kama ni kuandamana, amani kwa amani, ajue economy maisha iko na sorry. Unaona? Kusema ati wanataka wa wewe ni no hapo usiku juu ya ku
Mama, hebu nje.
Sana kwa ajili zetu zimeenda. Wetu hapo ndio tulikuwa tulishe watoto wasome.
Naam, mtazamaji, radhi kwa hitilafu, lakini tuna